Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, habari zenu, habari za jioni, habari za muda huu, habari za masiku. Mimi namshukuru Allah subhana wa ta'ala, alhamdulillah, kiafya niko salama. Kama tunavyoona mbele yetu hapa, inshallah tuna dawa. Tuna dawa. Hii ni dawa mashallah, ni nzuri, lakini dawa hii shughuli yake kubwa kwa mtu ambaye mwenye sihiri, yani mwenye uchawi. Dawa hii hususani kwa mtu ambaye mwenye uchawi au mtu ambaye mwenye mashaitani, basi hii ni dawa mujarabu sana kwa matatizo hayo, kwa uwezo wake Allah subhana wa ta'ala. Ni dawa ina kazi kubwa kusambaratisha sihiri na kusambaratisha ama kuwasambaratisha au viumbe wanaitwa ni majini, dawa hii. Kwa hiyo kama tunavyoziona hapa, alhamdulillah, ni ziko chache hizo, mpaka sasa ni chupa 10, lakini hapo kwenye 10 zishachukuliwa 4, bado 6. Kwa hiyo ukipata bahati yako kuja kuipata dawa hii, basi hutoijutia kuitumia na au hutoijutia pesa yako. Kwa hiyo inshallah wale ambao wenye kuhitaji dawa hii basi wanaweza kuipata kwangu mimi kwa kupiga namba za simu 0710 28 03 23. Kama hiyo unahisi wewe una uchawi wa miaka mingi, una vifungo vya miaka mingi, una mashaitani wanakusumbua, basi inakutabidi uitafute dawa hii, uipate dawa hii. Na kama shaitani ni makongwe, basi lazima upate na dawa zingine ikiwemo na hii inshallah. Kwa uwezo wake Allah subhana wa ta'ala utapata majibu mazuri kabisa pasina shaka yoyote. Dawa hii inapatikana kwa shilingi 25,000. Unavyoona chupa kama hii ni shilingi 25,000. Kama unavyoiona hii ni shilingi 25,000. Ila kwa mtu kama mtu hii mmoja inamtosha vizuri tu. Kama tatizo linakuwa ni kubwa, basi atakiwa apate hizo mbili. Na kama ni mashaitani wale wakongwe, basi apate mbili mpaka tatu, lakini atakiwa kuna dawa zingine lazima azipate. Ila kama majini wanakuwa ni wale ambao wa muda mfupi, basi akipata hiyo moja mpaka mbili, basi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala habari inakuwa kubwa, kwa sababu dawa hii katika siri mojawapo, jini asiyotaka kutoka ndani ya mwili wa mwanadamu, basi jini huyo anakufa, jini huyo anakufa. Kwa hiyo salama yake dawa hii anapoitumia mtu mwenye jini, basi jini atoke au ache mwili, lakini akibaki ndani ya mwili, basi itasababisha jini huyo kuiaga dunia kwa idhini yake Allah subhana wa ta'ala inshallah. Baada ya kusema haya, tutakuja kupeana faida moja adhimu ya kutumia bismillahir rahmanir rahim kwa jambo la heri lolote. Ukiona jambo unataka kumwambia Allah, Allah akufanyie wepesi jambo hilo, basi amka mishale ya saa 10, amka saa 10, basi kabla ya azana ya pili ya swalati subhi huo umeshatamka bismillahir rahmanir rahim kwa idadi mara 786, 786. Baada ya hapo utaweka maombi yako kwa lile ambalo unataka Allah subhana wa ta'ala akufanyie wepesi. Basi inshallah hakuna shaka ndani yake jambo lako litakuwa kun fayakun. Kwa maana uradi huo unaweza kutumia kwa muda siku 3, siku 7, na kama itapendeza basi uwe ndo uradi wako kwa kila siku, usikose kusema bismillahir rahmanir rahim kwa idadi hiyo. Na kama utashindwa kuamka usiku, basi amka mathalani baada ya salati subhi, basi utamke uradi huo. Na kama utashindwa muda huo, Basi hata saa moja moja asubuhi, saa 12 asubuhi tamka, na kama utashindwa muda huo, muda wowote tamka kwa kikao kimoja Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa idadi hiyo 786 utapata majibu kwa jambo lolote la heri utakalo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa wale ambao wenye vifungo wachukue zafarani nyekundu waiandike Bismillahir Rahmanir Rahim mara 100 kwa karatasi nyeupe isiyokuwa na maandishi. Waandike Bismillahir Rahmanir Rahim mara 100. Baada ya hapo waweke kombe hilo ndani ya maji ya kwenda kuoga, lakini maji hayo yatakiwa uweke chupa moja marashirozi, chupa moja marashirozi weka, alafu nenda kaoge kwa nia ya kufungua. Natakiwa utaratibu huo ufanye kwa muda wa siku 7 kila siku. Mfano ukiandika hilo 100, koga asubuhi na jioni, kesho yake andika tena 100, koga asubuhi na jioni. Utaufanya utaratibu huo kwa muda wa siku 7. Hakika kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, vifungo hivyo vitakuja kukuachia. Kadhalika Bismillahir Rahmanir Rahim, na kama utaisoma kwa idadi ya mara 12,000 kwa kikazi kimoja kwa muda wa siku 40. Na hii utaratibu wake uanze kuisoma baada ya salati subhi, usinyanyuke mpaka umemaliza idadi hiyo mara 12,000 Bismillahir Rahmanir Rahim. Basi kwa kufanya hivyo, jambo lolote Allah utakalo atakufanyia na atakupa, na vivyo unakuwa mtu mwenye kubuli, utakuwa mtu mwenye kubuli, na utakuja kuyaona mambo ambayo wewe watu wengine hawayaoni. Hiyo ni katika faida ama siri ya Bismillahi Arrahmanir Rahim. Naam, kwa leo tuachie hapa. Kwa wale wenye mashaka mbalimbali, basi waweza piga namba hizi 0710 28 03 23. Ndugu yenu Abu Hafsa, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.